Wa kila mmoja wetu.
I thank God for the gift of life upon each and every one of us.
Kutana mahali hapa sio kawaida,
To meet here is not in vain.
na gharimu upendo wa Bwana.
It costs the love of God.
Nataka tuombee sadaka.
I want us to pay for the offering.
Kama kuna mtu ako na fungu la 10,
If anybody has a tithe,
karibu mahali hapa.
you are welcome here.
Na kama ulitoa online ama ulitoa katikati ya wiki, karibu pia tuombe na wewe.
And if you gave online or you gave in the middle of the week, you're also welcome, so we may pray together.
Na pia nataka kuwakumbusha watu,
I also want to remind people,
sitachoka. Najua nikisimama hapa wengine wanachoka,
I won't stop. When I stand here, some people get tired.
wanasema huyu mama amesimama tena,
They say this woman has stood up again.
leo ni yeye.
Today it's her.
Nataka kuongea kwa sababu ya tithe.
I want to talk about tithe.
Maandiko yanasema katika Malaki,
The Bible says in the book of Malachi,
watu wangu wananiibia.
my people steal from me.
Wakristo wanajiuliza tunaiba aje na sisi ni Wakristo na sisi tumeokoka.
Christians ask themselves, how do we steal and we are Christians? We are Christian and we are saved.
Wakati hautoe zaka zako, wakati unakula mbegu yako, unamuibia Mungu.
When you don't give your tithe, when you eat the seeds, you stole on God.
Fungu la 10 ni ya Mungu.
Tithe belongs to God.
Ukipata 1000, 100 ni ya Mungu.
When you get 1,000, 100 is for God.
Ukipata 500, $50 ni ya Mungu.
If you get $500, $50 belongs to God.
Kama unaikula, unapofika mahali wanapiga mwizi kama vile inazoea kufanywa huko Kongo,
If you eat, when you get to a place where they are stoning a thief like they do in Congo, don't stone them,
usipige mwizi, maana wewe ni mwizi pamoja na yeye.
because you also are thief together with them.
Fungu la 10 ni ya Mungu.
Tithe belongs to God.
Hiyo ndio inakupigania hizo ma challenge kule kazini,
It's what fights the battle for you at work.
na hiyo itakusaidia kupata promotion kule kazini.
It's also going to help you to get promotion at work.
Na hiyo ni mbegu ambayo utapanda mwaka ijao, ukishavuna hiyo ni mbegu.
It's a seed that you're going to harvest next year.
Karibu nataka mweke mikono hapa kwa madhabahu.
I want you to put your hands here at the altar.
Nataka tu mwambie Mungu jambo wakati unatoa hii sadaka. Najua kuna jambo ambalo unahitaji. Maandiko anasema munijaribu muone kama sitafungua milango na madirisha ya baraka. Kwa hivyo nena jambo kabla ya mimi kuomba, na Baba ataenda kutenda kazi yake. Mfalme mwema mwaminifu, Baba uketie katika kiti chako cha enzi. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na kila wakati unalifuatilia neno lako. Asante kwa watumishi wako Baba wanaokujaribu kwa njia moja ama nyingine kila siku na kila wakati. Baba, tazama wamejinyima kwa ajili ya kukutolea zaka zao na sadaka zao. Tunaomba Baba uzipokee na uweze kuwafungulia madirisha na milango ya baraka Bwana. Kutana na haja ya mioyo zao, watendee mema mfalme mwema. Wale ambao hawana siku ya leo Baba, wafungulie milango ya baraka ya kazi. Wale hawana kazi wanakuhitaji usiku na mchana, Baba fungua milango ili nao waweze kupata ya kukutolea. Na wale ambao wako nayo hawajajua maana ya kukutolea, Baba wewe ndiye mwalimu, uwafunze Baba na uweze kuwasaidia. Wacha sadaka hizi ziweze kufanya kazi iliyokuwa njema katika madhabahu yako. Asante pia tunapoenda kulisikiliza neno lako Baba, mimi ni chombo tu, nisaidie kushuka na uweze kupata nafasi. Nena nami Bwana, utakapomaliza vyema, sifa na utukufu zitakurudia. Kila spirit yote ya confusion, kila spirit yote ya distraction, Baba isipate nafasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tukuka Baba na utawale. Naomba hata kwa ajili ya mkalimani ambao tunafanya kazi pamoja naye, Roho wa Bwana utujaze. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana wabariki. Bila kukawia, tutaenda kufungua Biblia zetu.
Without delay, we're going to open our Bible.
Tafungua Biblia katika kitabu cha Warumi.
We're going to open our Bible in the book of Romans.
Na wala wajanunua Biblia bado sitachoka kuwakumbusha.
Those without a Bible, I won't stop reminding you,
Maana hiyo ndiyo kazi niliitiwa na Bwana.
because that's the job I was called by God.
Tunahitaji kununua Biblia, ni ya maana kwa maisha yetu.
We have to purchase our Bibles. It's very important in our life.
Tafungua katika kitabu cha Warumi.
Romans.
Tasoma Warumi 12.
We're going to read Romans chapter 12,
Tasoma 1 na 2.
verse 1 to 2.
Na pia naomba mtu mmoja anitayarishie Zaburi 63 ama 63.
I also ask somebody to open Psalms, Revelation
63. Psalms 63. Zaburi 63 mstari mmoja ule wa kwanza.
Psalm 63 and verse 1.
Nitasoma Warumi 1, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Romans chapter 12. Romans 12, verse 1 and 2.
Tasoma katika jina la Yesu.
Read in Jesus' name.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Yule ambaye ako tayari pa Zaburi anisomee mstari mmoja tu wa kwanza.
Zaburi 63 mstari wa kwanza inasema hivi: Ee Mungu, Mungu wangu, nitakutafuta mapema, nafsi yangu inakuonea kiu, mwili wangu wa kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji.
Mstari wa kwanza.
Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongea siku ya leo kuhusu kujitoa.
We are talking about giving yourself.
Kutoa miili yetu kama dhabihu mbele ya Bwana.
Giving ourselves as a living sacrifice to God.
Kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo sawa.
Giving yourself as a true sacrifice.
Kutoa miili yetu kama dhabihu iliyo safi.
Giving ourselves as a true sacrifice that's clean.
Wakati wa kujitoa mbele za mtu,
A time to give yourself in front of someone.
tumesoma katika Zaburi.
We've read in Psalms.
Mtumishi wa Mungu Daudi
David,
alikuwa anaomba Mungu.
he was praying to God.
Anamwambia, moyo wangu una kiu.
He was telling God, my heart desires.
Moyo wangu una shauku.
My heart desires.
Moyo wangu una kiu kama vile mtu anavyopata kiu ya maji.
My heart desires, like somebody when they are thirsty of water.
Kiu ya kukutafuta wewe.
They thirst to look for you.
Kiu ya kukupenda wewe.
They thirst to love you.
Kiu ya kujua huyu Mungu jinsi alivyo.
They desire to know you, how you are.
Kiu ya kujua mapenzi ya Bwana ni gani katika maisha yetu.
They desire to know what's the will of God in our lives.
Kujitolea kwa ajili ya mtu
Giving yourself for somebody, it comes from the heart.
inatoka ndani ya moyo. Haikuje tu hivi.
It just doesn't come.
Kuna kitu ndani ya moyo ambacho unasikia kinakusukuma, ambao unasikia kinabubujika ndani yako, ambao unasikia kinachemka,
There is something in your heart that pushes you, that says you should do it. Something that's shaking in your heart
kinakusukuma kutaka kujitoa, kujua huyu mtu ni mtu wa aina gani,
is pushing you to do something. To want to sacrifice yourself, to want to know what type of person this person is.
kujua huyu mtu value yake ni gani,
To know the value of this person.
kujua huyu mtu anaweza fanya nini kwa maisha yangu.
To know what this person can do in your life.
Inatoka ndani ya moyo.
It comes from the heart.
Tunafaa kuwa na ile shauku.
We have to have this desire.
Kama watu kuna wakati wanashinda kuomba,
If people, there are times they are unable to pray,
ni kwa sababu moyo umekauka.
it's because their heart is dry.
Moyo hauna ule shauku.
Their heart does not desire.
Moyo haihitaji ile maji ya uzima.
The heart does not desire the water of life.
Moyo haihitaji hiyo maji.
Their heart does not desire that water.
Ndio maana wanasikia wanakauka tu.
That's why they are dry.
Ndio maana wanasikia hawana kiu ya kuomba.
That's why you feel like you don't want to pray.
Ndio maana ukiwaambia waombe wanakasirika.
That's why when you tell them to pray, they are upset.
Kwa sababu ndani yao hamuna kitu.
Because inside them there's nothing.
Mule ndani hamuna ile shauku.
Inside there's no desire.
Mule ndani hamuna ile kiu.
Inside there's no that envy.
Ni vizuri tuweze kuwa na hiyo kiu.
It's true, it's good to have the desire.
Tunapokuwa na hiyo kiu, tutamtafuta Bwana.
When you have the desire, you will seek God.
Tutajitolea kwa ajili yake.
You're going to give yourself for Him.
Katika kujitolea
In giving yourself, there's a lot of things.
kuna mambo mengi. Kuna mambo utapoteza.
There's things you're going to lose.
Kuna vitu mingi za value ambao utapoteza.
There's a lot of value things that you're going to lose in giving yourself.
Katika kujitolea utawapoteza marafiki wazuri ambao walikuwa wanawapenda, ambao walikuwa wanakusaidia.
You're going to lose friends that are good, that you used to love, that were helping you.
Katika kujitolea unaweza kupoteza kazi, kazi nzuri ambayo uliipenda, kazi nzuri ambayo ilikuwa inakupatia pesa mingi,
In giving yourself, you may also lose a job, a good job that you loved, a good job that used to give you a lot of money,
kazi nzuri ambayo ilikuwa inakufanya ukue ujione wewe ni mtu wa maana.
a good job that make you feel like you are worthy.
Unapochukua uamuzi wa kujitolea
When you take a step to sacrifice yourself in order to follow Jesus, there's a lot of things you're going to lose.
kwa ajili ya kumfuata Yesu, kuna vitu mingi utapoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ikiwa una rafiki ambao mlikaa naye miaka mingi
If you have a friend that you've stayed together for a long time
na mlikuwa na mambo fulani fulani mlikuwa mnayafanya,
and you had things that you used to do together,
wakati Roho wa Mungu anakufunulia
when the Holy Spirit reveals in you
ya kuwa haya mambo sio mazuri,
that these things are not good,
wakati unakumbuka kila wakati ulikuwa naonywa
when you remember every time you were warned
kwa sababu ya yale mambo uko nafanya,
because of the things that you're doing,
wakati ile shauku inaanza kuwa katika moyo wako
when that desire starts coming in your heart to seek God,
ya kumtafuta huyu Mungu, utaona unaanza kuachana na huyo rafiki.
you will see you start detaching yourself from this friend.
Hata yeye mwenyewe kabla umwambie mtaachana,
Even them, before you tell them that we are going to separate, they're going to see that relationship you had is starting to reduce, because inside you, there is something new that's boiling.
ataanza kuona ule uhusiano mlikuwa nao unaanza kupungua. Maana ndani yako wewe kuna kitu kipya kinaanza kuchemka, kuna jambo lipya linaanza kujitokeza.
There's something new that's coming out.
Ile kiu ya kumtafuta Bwana, ile kiu ya kujitoa kwa ajili ya Bwana.
That desire to seek God, that desire to sacrifice yourself for God.
Na huyo rafiki utaona ataanza kuona huyu rafiki anabadilika.
And this friend, you're going to see they will start seeing this friend is changing.
Maana ikiwa kila wakati mlikuwa pamoja,
Because if every time you are together, you're going to start separating each other.
mtaanza kujitenga. Roho wa Mungu ataanza kukutenga na yeye pole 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 pole, na utakuta mmeachana.
The Holy Spirit will detach you from them slowly, slowly. And you'll see you already detach each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa kuna kazi mlikuwa nafanya
If there's a job you used to do
ambao kweli haikuwa kazi nzuri, kuna watu wanafanya kazi na wanafurahia zile pesa na wanajua hiyo kazi ambayo wanaifanya sio kazi nzuri.
that it wasn't a good job, there are people that have a job and they are very happy about the money they get. And they know that job that they do, it's not a good job.
Wakati wanajitambua, wakati ile chemichemi ya uzima inaanza kububujika ndani mwao,
When they realize themselves, when the live water start boiling in them,
wataanza kuacha hiyo kazi.
they will start leaving this job.
Na ndio hapo ninasema katika kujitoa kumfuata Yesu, hata kazi nzuri ulikuwa nayo unaweza kuiacha, maana Roho wa Mungu atakunenea na kukuambia hii kazi sio nzuri, na utaiacha.
That's when I say, by sacrificing yourself to follow Jesus, even the good job that you had, you may leave it. Because the Holy Spirit is going to talk to you. He's going to tell you this job, it's not a good job. And you leave it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe wapendwa.
Praise God, brethren.
Tulifunzwa hapa wiki mbili zilizopita,
We were taught 2 weeks ago.
tulihubiriwa kuhusu damu,
We were taught about blood.
tulihubiriwa kuhusu umwangaji wa damu,
We were taught about the shedding of blood.
tulihubiriwa maana ya damu ile inafanya katika maisha yetu,
We were taught about the meaning of blood in our life.
tulihubiriwa kazi ile damu inafanya kwa Ukristo wetu.
We learned about what blood does in our Christian life.
Hauwezi kumwanga damu kama haujajitoa.
You cannot shed blood if you didn't sacrifice yourself.
Mtu kumwanga damu
Somebody shedding blood, it's giving themselves.
ni kujitolea. Ndio hapo tunaona Yesu mwenyewe
That's when we see Jesus himself like the way, like an example.
kama njia, kama mfano wetu, alijitoa, na katika kule kujitoa alimwanga damu.
He gave himself. And in giving himself, he gave blood.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Na tulipewa mfano hapa, kuna yule mchungaji wa kondoo, sababu ya kondoo yake alijitoa, alihatarisha maisha yake, alimwanga damu juu ya kuokoa hiyo kondoo.
And we were given an example. There is that shepherd of the sheep. Because of his sheep, they gave themselves. They endangered their life. They shed the blood in order to save his sheep.
Kwa hivyo katika kujitoa
Because in giving yourself, there is shedding of blood.
kuna kumwanga damu. Hauwezi mwanga damu kama hujajitoa.
You cannot shed blood if you didn't sacrifice yourself.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mara nyingi tunashinda kumtumikia Mungu kwa sababu hatujajitoa, hatujachukua huo uamuzi.
Many times we are unable to serve God because we haven't sacrificed ourselves. We haven't taken that step.
Tunakuja kanisani ni kama tu kawaida.
We come to church, it's just normal.
Tunakuja kanisani kwa sababu ni Sunday inafika, lazima tuende kanisa.
We just come to church because it's on Sunday and we have to go to church.
Tunakuja kanisani kwa sababu nisipokuja pastor atanipigia simu.
We come to church because if I don't come, pastor is going to call me.
Tunakuja kanisani kwa sababu nisipokuja wataniuliza kwa nini sikukuja.
We go To church because if I don't go, they're going to ask me why I didn't go.
Kwa sababu ya kuepukana na hiyo maswali,
In order to avoid all these questions, I'm going to go to church.
nitaenda kanisani. Lakini moyo wako haujajitoa kumtumikia huyu Mungu, haujajitoa, haujapeana mwili wako kama dhabihu mbele ya Bwana.
But your heart hasn't sacrificed yet to serve this God. You haven't sacrificed. You haven't given your body as a living sacrifice before God.
Maandiko yanasema tutoe miili yetu kama dhabihu,
The Bible says, give our body like a living sacrifice,
dhabihu iliyo safi,
a clean sacrifice,
dhabihu ambayo inampendeza Bwana.
a sacrifice that's going to please God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Katika kujitoa mbele ya Bwana utapoteza hata starehe zako.
In giving yourself to God, you're going to lose even the comfort that you have.
Katika hii nchi watu wanapenda starehe.
In this country, a lot of people like to be comfortable.
Wakati ambao tuko hapa, kuna watu tayari wameshafika huko kwa park
As we are here, there are people, they already got to the park.
na mashine ya kuchoma nyama.
They are about to barbecue.
Ya, wako pale kwa starehe zao.
They are there, they are about to have happy while we are here.
Wakati tuko hapa, kama kuna jambo linaendelea kule Key Center,
Like now something is going on at the Key Center.
wakati watu wameshaanza safari kujipanga,
At this time, people are preparing themselves.
wanaenda huko wakaangalie mpira,
They are going there to see the football.
wanaenda huko wakaangalie hizi wrestling.
They are going to see wrestling.
Kuna vitu mingi zinaendelea katika nchi.
There's a lot of things that's going on in this country.
Wakati moyo haujajitoa, wakati haujajua maana ya Yesu katika maisha yako, wakati haujajua wewe ni Mkristo ama hapana.
When your heart hasn't given itself, when you don't know the meaning of Jesus in your life, when you don't know whether you are a Christian or not.
Kuna watu hawajue kama ni Wakristo ama hapana.
There's people that don't know whether they are Christians or not.
Hata kama wanakuja kanisa kila Sunday,
Even if they come to church,
wanakujaka, lakini yeye mwenyewe hata roho yake ajui kama yeye ni Mkristo.
they just come. But themselves, even their hearts, they don't know if they are Christians.
Hewa ikienda left
If whether the wind go left, they also go to the left.
na yeye anaenda, ikienda right na yeye ataenda right.
If it goes to the right, they also go to the right.
Ajui kama yeye ni Mkristo, ajue majira ya kumwabudu Mungu, ajue majira ya kuomba, ajue nini anaweza fanya kwa ajili ya huyu Kristo.
They don't know whether they are Christians. They don't know the time to worship God. They don't know the time to pray. They don't know what they're supposed to do because of this Christ.
Ikiwa Kristo alijitolea kwa ajili yetu, nasi tunafaa kujitolea.
If Christ gave himself because of us, we also have to give ourselves.
Wewe kama Mkristo, mimi kama Mkristo, tunajitoa kwa njia gani?
You as a Christian, I as a Christian, we have what type of way are we sacrificing ourselves?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Ninaongea hapa kuhusu
I'm talking about
katika kujitolea
sacrificing yourself.
mtu anapoteza starehe.
You're going to lose the comfort.
Ukiwa Mkristo ambaye amekomaa,
If you are a Christian that is grown,
ukiwa Mkristo ambaye unajijua,
if you are a Christian that know yourself,
ukiwa Mkristo ambaye umejazwa Roho,
if you are a Christian that is filled by the Holy Spirit,
ukiwa Mkristo ambaye ile shauku iko ndani yako,
if you are a Christian that has that desire in your heart,
utajua kutofautisha
you will know to differentiate when it's time to go to the park and when it's time to worship God,
wakati wa kwenda kwa park na wakati wa kumwabudu Mungu, wakati wa kwenda kuangalia mpira
when it's time to go watch football and when it's time to go for prayer.
na wakati wa kwenda maombi. Wakati tunafanya maombi hapa Thursday,
When we do prayers here on Thursday,
sio kila mtu anakuwaka kazi.
not everybody is at work.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Wakati tunakuwaka hapa kwa maombi Thursday,
When we are here on prayer on Thursday, not everybody is at work.
sio kila mtu anakuwaka kazi. Mwingine ako kwa nyumba, hata hajui kama leo ni siku ya maombi.
Some are at home. They don't even know if it's a day of prayer.
Ako pale anaangalia TV.
They're just there watching TV.
Wengine wako pale analala.
Some they are there and taking a nap.
Mwingine ako kwa paka anachoma nyama.
Some at the park and barbecuing because they don't know the meaning to know
Kwa sababu hajajua maana ya kujua tunapasha kuwa hata na 1 hour.
that we are supposed to have even 1 hour, 1 hour with Jesus
1 hour na Yesu katikati ya wiki.
in the middle of the week.
Wengine wanasema pastor, unajua mimi naombaka nyumbani.
Some says, Pastor, do you know I pray at home?
Lakini hata wakati niko naongea,
But even when I'm talking,
mtu dhamiri yake iko namwambia.
your heart is telling you,
Ukiwa wewe peke yako kwa hiyo nyumba,
when you are alone at home,
uko sure unapikaka magoti 1 hour ukiomba.
are you sure? Do you kneel down for 1 hour and you pray?
Wewe peke yako kwa hiyo nyumba.
You yourself in that house.
Kama mimi nadanganya, roho yako ni shahidi.
If I lie, your heart
1 hour kabisa unaangalia mkuki kama ni 12 kamili, naanza maombi na nitamaliza 1.
is your witness. 1 hour, you look at the time. It's 12 o'clock. You start prayers. And I'm going to finish at 1 p.m.
Unaweza kweli?
Are you able to?
Unakuwaka naweza?
Do you do it?
Lakini tukikuja hapa Thursday
But when we come here on Thursday, we remember the word of God.
tunakumbuka neno la Mungu. Yesu alimwambia Petro, hamukuweza kukesha na mimi hata lisaa limoja, just 1 hour.
Jesus told Peter, you are unable to stay awake with me, even 1 hour. Just 1 hour.
Tukikumbuka lile neno hapa tunatimiza lile 1 hour.
When you remember that word, are we accomplishing that 1 hour?
Tunaanza 6:30 tunamaliza 7:30.
We start at 6 p.m. We finish at 7:30.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Haleluya kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Hamukuweza kukesha na mimi hata 1 hour.
You were unable to stay with me awake even 1 hour.
Lakini tuliweza kuwa kwa movie hata 4 hours.
But we were able to watch a movie for even 4 hours.
Kuna watu wanalala saa 8.
There are people that sleep at 2 a.m.
Alikuwa kwa simu.
They were on their phone.
Kuna watu wanalala saa 8.
There are people that sleep at 2 a.m.
Wengine walikuwa na watch mpira.
They were watching football.
Kuna watu walilala saa 8.
There are people that sleep at 2 a.m.
Mwingine alikuwa kwa starehe zake mnyumba, anagusa hapa, anagusa hapa, anagusa hapa.
They were just celebrating and enjoying around the house, touching here and there.
Lakini wakati wa kuomba,
But when it's time to pray,
sijui kama nitahesabu ni 2 seconds,
I don't know if I should count 2 seconds.
mguu ishakuwa kwa kitanda,
The feet is already in bed.
miguu ndani ya blanketi.
The feet in the blanket.
Baba nakushukuru.
God, I thank you.
Hata wewe mwenyewe unajua vile mimi nakupenda.
Even you, you know how much I love you.
Asante Baba, mimi nataka kulala.
Thank you. I want to sleep.
Nifunike na damu yako. Katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa la Bwana.
Praise God, church.
Kujitolea kwa ajili ya Bwana.
Giving yourself for God.
Kujitolea kwa ajili ya Yesu.
Giving yourself for Jesus.
Wapendwa, Yesu amekuwa ni kama 911.
Brethren, Jesus has become like 911.
Wakati moshi inawaka, wakati moto inawaka, ukiona moto inaanza haraka unakimbilia simu.
When there's smoke, when the fire comes, when you see the fire is starting, faster, that's when you take your phone.
Na hata kama hutaiona, utatoka nje uite hata jirani, nisaidie kuita 911.
And even if you won't see that phone, you're going to get outside and even call the neighbor. Please call, help me call 911.
Yesu ashakuwa 911.
Jesus has become 911.
Wakati unaona kama kazi ulikuwa unafanya wanaanza kupunguza watu,
When you see the job you're working and they're starting to reduce people, you start telling Jesus, you see they are about to remove people.
pale unakuwa Yesu, unaona hata wewe wanataka kuwa watu. Baba wasinitoe, Baba wasinitoe, unajua wakinitoa talisha aje hao watoto, Baba wasinitoe.
Help them not to remove me. When they remove me, how am I going to feed this kid? Let them not remove me.
Pale Yesu hatalala.
When Jesus is not sleeping that time.
Wakati unasikia kama kwa familia yako kule nyumbani mambo hayaendi sawa,
When you see, you hear at home, your family is not going on well.
members of the family mmoja ni mgonjwa sana, banasema iko ICU.
Somebody in the family is very sick in the ICU.
Baba unajua wewe ndio baba, hatuna mwingine.
God, you know you are God and there's no one we have.
Baba unajua wewe ndio daktari, Baba wewe ndio Jehova Rafa, tunaomba Baba.
It's you. You are Jehovah Rapha.
Yesu hatalala.
Jesus is not going to sleep.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe. Yesu amekuwa 911.
Praise God. Jesus has become 911.
Yesu tunamuhitaji ile wakati sisi tuko na mahitaji.
We need him when we have our own needs.
Yesu tunamuhitaji ile saa mimi nahitaji pesa.
Jesus, we need him when we need money.
Yesu namuhitaji ile saa mimi niko na mahitaji kwa familia yangu.
Jesus, I need him when I have needs for my family.
Yesu namuhitaji ile wakati mambo haiendi sawa kwa ndoa yangu.
Jesus, I need him when my life is not going well in marriage.
Namuhitaji Yesu ile wakati natafuta mume anioe.
I need Jesus when I'm looking for a husband to marry me.
Nahitaji Yesu ile wakati nahitaji mke nikae na yeye.
I need Jesus when I'm looking for a wife to stay with.
Simuhitaji Yesu kwa sababu ni baba.
I don't need Jesus because he's a father.
Simuhitaji Yesu kwa sababu yeye bila yeye siwezi.
I don't need Jesus because without him I'm unable.
Simuhitaji Yesu kwa sababu ni wa maana katika maisha yangu.
I don't need Jesus because he's important in my life.
Namuhitaji Yesu kwa sababu ya ile intere ambayo mimi nataka.
I need Jesus because of the benefit that I'm gaining from him.
Na tunapoendelea kufanya hivyo,
And when we continue doing that, as we are not Christians, he said, he is the way.
sisi sio Wakristo. Alisema yeye ndiye njia. Kama yeye ndiyo njia, mahali alikanyaka tutakanyaka.
If he is the way, where he stepped, we're going to step.
Yes.
Yale alitenda ndio tutatenda.
Whatever he did, we're going to do.
Kile alichokuwa nakifanya ni kile ambacho tutafanya.
Whatever he was doing, that's what we're going to do.
Na ikiwa tufanye hivyo,
And if we don't do that,
no.
no, no, no.
No. No. Sisi sio Wakristo.
As we are not Christians, let's not lie on one another.
Tusidanganyane. Tunaweza toa kwa mkutano hapa, ni mkutano tu.
We may have a meeting here. It's just a meeting.
Ni mkutano tu.
It's just a meeting.
Haina hatujua hata vile tutaikalifie.
We don't even know how to Describe it.
Ni mkutano tu ya watu wanajuana, walikutana mahali.
It's just a group of people that know one another and they met.
Ni mkutano tu kama ya buffet tunaenda kukula.
It's just like when we go to buffet to eat.
Lakini mbele za Bwana
But before God, He doesn't see if there's people.
haoni hata kama kuna watu. Kama mioyo yetu haijakuwa na ile shauku,
If our heart do not have that desire,
kama mioyo yetu haijaamua kujitoa, kama mioyo yetu haijaamua kutembea mahali alikanyaga,
if our heart haven't decided to give ourselves, if our heart haven't decided to go through where I stepped,
Ukristo wetu bado.
our Christianity is still not there.
Wapendwa, tujitoe.
Brethren, let's give ourselves.
Tujitoe.
Let's give ourselves all this comfort that we see, all the things we see on this world is going to stay.
Hizi starehe ambazo tunaona, haya mambo yote tunaona katika hii dunia itabaki, wapendwa. Itabaki.
It will stay.
Vyote vitabaki.
Everything will stay.
Haijalishi uko na nini.
It doesn't matter what you have.
Haijalishi cheo yako kazini.
It doesn't matter the value you have at work.
Hata zile pesa uko nazo kwa account uko nakataa kutoa juu ya kanisa, utakufa, zitabaki.
Even the money you have in your account, you don't want to give it for church. You will die and the money will stay.
Na watu watazikula kwa ujeuri.
And people are going to eat that money.
Na wengine wale hawajawahi kunywa pombe sababu hizo pesa zako ni mingi.
Even those that have never drunk, because that money is a lot.
Ile siku watasema wacha mbele hata mimi nikunywe pombe.
They're going to say, let me also drink.
Maana hiyo pesa hawakuitumikia.
Because that money, they didn't work for it.
Hiyo pesa sio jasho yao.
That money is not their sweat.
Ilikuwa ni jasho yako wewe.
It was your sweat.
Ulikuwa unaweka akiba.
You are saving it.
Unafika asubuhi, unaenda Tops kununua maziwa.
You wake up in the morning. You go to Tops and buy milk.
Waikurudishia tu dola, hiyo ndio sadaka utamtolea Bwana.
When they give you $2, that's your offering.
Hiyo ingine benki inalinda.
The rest of it, the bank is saving it.
Baba akikuja kunyakua kanisa leo, zitabaki kwa benki.
When God come and take the church today, that money will stay in the bank.
Haleluya.
Praise God.
Zitabaki kwa benki.
It's going to remain in the bank.
Najua ndani ya roho unasema huyu mama akikuja kuhubiri, anakuwa anatusumbua.
I know in your heart you're saying, this woman, when she come to preach, she disturbs.
Anapenda kuongelea maisha yetu.
She likes to talk about our life.
Siongelee kuhusu wewe.
I'm not talking about you.
Hata mimi niko ndani.
I'm inside too.
Na mimi na wewe.
Me and you.
Sisi sote tuko hapo ndani.
All of us, we are inside the same.
Ni vizuri tuevaluate Ukristo wetu.
It is good to evaluate our Christianity.
Tunapasha kuwa na wakati wa kuevaluate Ukristo wetu.
We have to evaluate our Christianity.
Tusikuwe naenda tu kama kondoo zinapeleka machinjoni.
Let not just go like sheep that have been taken to the...
Hawajui mahali wanaenda.
They don't know where they're going.
Tusikuwe na hesabu tu miaka.
Let not just count the years.
Mimi nilikuwa kama Mkristo tangu nilikuwa mtoto.
I was a Christian since I was a child.
Mimi nilikuwa kama Mkristo tangu nilikuwa na miaka fulani.
I was a Christian since I was this age.
Hiyo haitusaidii.
It doesn't help.
Umejitoa aje mbele ya Bwana?
How did you give yourself before God?
Mwili yako wanasema tuitoe kama dhabihu.
Your body, they say, let's give it as a sacrifice.
Hii mwili unaitesa namna gani kwa ajili ya huyu Kristo?
This body, how do you suffer this body because of Christ?
Mara ngapi haukuli kwa wiki?
How many times you don't eat during the week?
Mara ngapi haukuli?
How many times?
Tunasema tunajitoa kama dhabihu.
You say we are giving ourselves as a sacrifice.
Mara ngapi hatukuli kwa wiki?
How many times we don't eat during the week?
Tuko nakula tu kila siku.
We just eat every day.
Asubuhi tunakunywa chai, mchana tena tutakula lunch, usiku tena tutakula, tunakula na matunda.
In the morning, breakfast. Lunch during the middle day. In the evening, we're going to eat again. And we eat some fruits.
Na wengine ni walevi na pombe watakunwa, wamelala wamelewa.
And others, they drink and they're going to drink. They sleep and they are drunk.
Tumejitoa namna gani?
How do we sacrifice ourselves?
Tulipokuwa Afrika
When we were in Africa,
hatukuwa tunapata chakula kila siku.
we didn't get food every day.
Hata wale watu wengine wanasema wako na kazi mzuri,
Even those people that say they have a good job, it's not everyone that eats every day.
sio kila watu wanakula kila siku, sababu hizo pesa wanapata na hiyo kazi na gharama ile ambayo wako nayo
Because that money they get and that job with everything that they need does not allow to eat them every time.
haiwawezeshe kukula kila wakati. Kwa hivyo watu wako na bidii
Those people, they have courage to fast.
ya kufanya mafungo. Watu wako na bidii ya kusema leo sitakula, nitaomba.
They have the courage to say, today I'm not going to eat, I'm going to pray.
Wakati mwingine unajiuliza,
Sometimes you ask yourself,
maombi ambayo tunafunga
the prayer when we fast,
tunajitoa ama ni sababu tunakosa chakula?
do we give ourselves? Or it's just because we don't have food?
Lakini nikiangalia tangu nilikuja Marekani,
But when I look since I came to America,
nataka kueneza miaka 10,
I'm about to be 10 years here.
naanza kuelewa.
I start to understand.
Saa zingine kufunga kwa Afrika
Sometimes fasting in Africa, it wasn't because we were looking for God.
haikuwa kumtafuta Bwana, ni kwa sababu chakula hakuna.
It was because there was no food.
Juu hata usipofunga chakula hakuna.
Because even if you don't fast, food is not there.
Haleluya, haleluya.
Praise God. Praise God.
Hata usipofunga chakula yenyewe hauna.
Even if you don't fast, the food itself you don't have.
Lakini tulifika Marekani,
But we came to America.
maandiko ikasema mtakapofika
The Bible says, when you get there,
Katika zile manyumba mtakazolala, katika zile manyumba mazuri ambayo hamkujenga,
When you sleep in the big houses that you did not build.
mtakapoanza kula zile chakula ambayo hamkugharamia.
When you start eating the food that you did not even pay for it.
Yesu alisema tusimsahau,
Jesus said, don't forget him.
lakini tumeshamsahau.
But we already forget him.
Tumeshamsahau.
We already forget him.
Tafunga aje?
How can I fast?
Friji imejaa, maziwa iko mule, mayai iko mule, sausage iko mule, matunda mule, nyama ya kuku, nyama ya mbuzi.
The fridge is full. Milk is in there. Eggs in there. Sausage is in there. Fruits in there. Meats.
Nenda paka na kichinjio, tunachinja mbuzi tunaleta.
We slaughter the goat and we bring it.
Sasa nikifunga hii nyama itaisha siku gani?
So if I fast, this meat, when is it going to finish?
Nikifunga hii matunda sitaozea kwa hii fridge.
When I fast, this fruit is going to be rotten in this fridge.
Nikifunga hii chakula nani atakula?
If I fast, this food who is going to eat?
Kwa hii nyumba tuko tu si wawili na pastor.
In this house, we are only two of us, me and Pastor.
If congélateur imejaa, the freezer is full, nani atakula hii chakula?
The fridge is full. The freezer is full. Who's going to eat this food?
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Wapendwa, Mungu atuhurumie
Brethren, may God forgive us.
na atusaidie.
And may He help us.
Tumwambie Roho Mtakatifu
Let's tell the Holy Spirit of God, help us
utusaidie turudi
to go back.
katika Ukristo wetu,
Let's go back to Christianity.
Ukristo wetu wa kale.
Our Christianity in the past.
Kumbuka wakati uliokoka.
Remember when you first got saved.
Kumbuka vile ulikuwa unampenda Kristo.
Remember how much you loved Jesus.
Kumbuka vile ulikuwa unajitoa kanisani.
Remember how much you gave yourself for church.
Kumbuka kanisa ya Afrika, vile wamama kila Saturday asubuhi.
Remember the church in Africa. When women every Saturday in the morning, there's something that surprised me.
Wapendwa, kuna jambo linanishangaza. Kuna jambo linanishangaza kabisa.
There's something that surprised me a lot.
Wakristo wa Catholic
Christians in Catholic,
ambao watu wa Pentekosto wanasemaka wao sio Wakristo.
that Pentecost says Catholic are not Christians.
Kila Saturday asubuhi unaona kila mama anabeba kifagio, anabeba mbeketi, anabeba na duster.
Every Saturday morning, you see all the women, they take a broom, and they take a basket, and they take a duster.
Eko naenda kanisa.
They go to church.
Kila mtu anatoka nyumba, aendi hivi mikono mitupu.
They don't go empty-handed.
Wanaenda kanisani.
They go to church.
Wahakikishe wataosha kanisa, watafyakia kanisa, watapanguza viti, na wakimaliza watarudi nyumbani.
They will make sure they clean the church. They're going to sweep the church. They're going to wipe the chairs. And when they finish, they will go back home.
Kanisa la Marekani sio tu Christ of Compassion.
The church in America is not only Christ of Compassion.
Nilikuwa nafikiria ni hapa tu, lakini nilisikitika nikisikia marafiki zangu wengine wananiambia kama mama ya mchungaji hatajitoa kuja kuosha kanisa,
I thought it was only here. But I was surprised when I heard other friends tell me, if the wife of the pastor does not give themselves to clean the church, the church will not be cleaned.
haitaoshwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Kama mama pastor hatakuja kuosha kanisa,
If Mama Pastor is not going to clean the church, the church will not be cleaned.
kanisa haitaoshwa. Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Hata vijana wanaoshaka kanisa Afrika wanatusaidiaka wamama, sisi tukiosha wao wanapanga viti.
Even youth, they wash the church in Africa. They help the mothers while we are cleaning, they are organizing the chairs.
Hizi viti ni mzito.
These chairs are very heavy.
Wako wapi?
Where are they?
Wako wapi vijana?
Where are the youths?
Tusijiite tu Wakristo.
Let's not call ourselves Christians.
Tukae tupate nafasi ya kuevaluate Ukristo wetu.
Let's take time. Evaluate our Christianity.
Tunajitoa namna gani kwa ajili ya hii kazi ya Mungu?
How do we sacrifice ourselves because of this ministry of God?
Wakati ingine hata unahitaji mbele ya wewe kuomba Mungu, jiulize kwanza, wewe umefanya nini juu yake?
Sometimes even when you have need, before praying to God, ask yourself, what have you done to this God?
Sadaka yako kwa huyu Mungu ni gani?
You are offering, what is it to this God?
Kuangalia mayatima uendake,
You don't go to visit the orphans.
watu wakiwa wagonjwa uendake, mtu akifiwa uendi,
When people are sick, you don't go. When somebody is dead, you don't go.
kanisa haufagie,
Church, you do not clean.
fungu la kumi hautoi.
You don't give your offering,
Contribution yako we kwa huyu Mungu
your contribution to this God that we call him Father,
ambaye tunamuita Baba, ambao tunamuita msaada wa maisha yetu,
that we call him the helper of our life,
ambao tunamuita mlinzi wa familia zetu,
that we call him the protector of our families.
nini ambao tunachangia kwa maisha yake?
What do we contribute in his life?
Naomba tusimame.
I would like us to stand up.
Tunaposimama,
As we stand,
mimi najijua,
I know myself.
wewe unajijua,
You know yourself.
Nataka tu mwambie Mungu jambo.
I just want you to tell God something.
Mwambie Baba akusaidie.
Tell God to help me.
Hii maisha ya Ukristo bila Roho wa Mungu hatuwezi.
This life of Christianity, without the Holy Spirit of God, we are unable.
Hii maisha ya Ukristo bila kusaidiwa na huyo Roho hatutaweza kujitoa, hatutaweza kufanya chochote.
The life as a Christian, without being helped by the Holy Spirit, we cannot sacrifice ourselves. We cannot do nothing.
Nataka tu twende mbele za Bwana.
Let's just go before God.
Mwambie Baba nisaidie.
Tell God, help me.
Naomba waimbaji watupatie wimbo ya kutafakari. Wimbo tu ya chini, vyombo chini, tunapokuwa tunamwambia Bwana atusaidie. Sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kuangalia kama jirani yako naomba ama aombe. Ni wewe na Mungu. Mwambie Mungu nisaidie, akusaidie wewe. Turudi katika Ukristo wetu wa kale. Turudi katika mpangilio wetu wakati tulipookoka. Turudi katika hiyo bidii ambayo tulikuwa nayo wakati tulipeana maisha yetu kwa Kristo. Mfalme mwema mwaminifu,
Asante Yesu.
Baba uketie katika kiti chako cha enzi.
Ndiye msaada wetu na tumaini letu.
Baba natubu.
Tutie nguvu, tusimame kujitoa kwa ajili ya kazi yako, tuache mambo mengine
Yesu natubu. Mwamba wangu
Bila
kwa
natubu.
wewe Yesu siwezi, bila wewe Yesu siwezi, oh, bila wewe Yesu
Mfalme mwema natubu. Baba nisaidie. Jehova nisaidie. Siwezi Bwana. Kwa akili zangu siwezi. Kwa mawazo yangu siwezi. Kwa masomo yangu siwezi. Kwa nguvu zangu siwezi. Baba nahitaji msaada wako.
siwezi,
Nisaidie Bwana. Nisaidie Yesu.
bila wewe Yesu mimi siwezi, oh, bila uwezo wako,
Nisaidie mwamba imara. Nisaidie mtakatifu wa takatifu. Baba tuwezeshe. Nisaidie Baba kujitoa kwa ajili ya kazi yako. Nisaidie Baba kutembea katika njia zako. Nisaidie Baba kutafakari neno lako.
bila wewe,
Nipe nafasi ya kusoma neno lako. Nipe nafasi ya kuelewa mausia yako. Nipe nafasi Baba ya kujitoa kwa ajili ya kazi yako.
oh, bila uwezo wako,
Baba, bila uwezo wako siwezi. Bila nguvu zako siwezi. Nisaidie Bwana.
bila wewe,
Nisaidie Yesu. Nisaidie mwamba imara. Nisaidie mtakatifu wa takatifu. Ikiwa kuna mtu ako na hitaji, kama kuna mtu anahitaji maombi, kama kuna hitaji mtu anahitaji Mungu amutie nguvu aweze kuanza tena upya. Hitaji lolote, kama wewe ni mgonjwa, kama uko na mtu ni mgonjwa nyumbani, tatizo lolote ambalo uko nalo, ikiwa unahitaji maombi, karibu tuweze kuomba pamoja. Baba, tunahitaji msaada wako.
wewe Yesu,
Mfalme mwema, tunahitaji msaada wako. Tuwezeshe Yesu, maana hatuwezi.